Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Nakunywa chai, ni wakati wa baridi, nimesikia baridi sana nikasema nikunywe chai. And so guys, I'm here to say kwanza let me say thank you to Wambo sababu umejitokeza na ukaongea chenye we unaona, which is very good. But according to me Wambo, venye naweza nikakwambia, wakati umeingia kwa mtandao ni kuziba, utaziba masikio na usisikie. So far as roho yako inakuambia saidia, listen to your heart and choose what is good. Don't choose what is bad because people are talking. Choose what is good. And another thing, Senior Dave has been there for you. Senior Dave alikushika mkono akakutoa kwenye alikutoa. Senior Dave ndiye amefika amewezesha wewe ukajulikana. And you have been working together with Senior Dave, umework together na DCI Frederick na mumepitia mengi. Na sababu ulisema hukufukuzwa kwa Senior Dave, ni wewe uliona, ni wewe ulichoose, na hadi saa hii umesema you are the one who chose to leave the office. Na sababu haukuiacha kwa umbaya, kama vile tu tunaambiangwa usigongeshe milango ukitoka. This is your time. Sababu Senior Dave alikuokoa kwenye ulikuwa akakuleta kwa ofisi yako. Even you, this is your time. Usiwaachanishe. Sababu you don't know about tomorrow. Saa hii umeanza mambo na content na ujue umetoka, wewe ni branch ya Senior Dave. You are the branch of Senior Dave. Na hujui ama kesho unaweza fikiwa. Sababu let me tell you, wenye wana kidnap mamake Frederick, si ati ni Frederick amekosea, si ati Frederick alifanya kitu mbaya, ni sababu alisaidia. And Wambo, you should know that mlikuwa mnasaidia mkiwa na Frederick. Na kama Frederick mamake amekidnapiwa sababu ya uzuri wako, what about you? Hiyo ndio ile swali unafaa kukua ukijiuliza. Hata ufai kukuja kutuuliza ama uende ukasaidie. Tungekuwa tunakuona huko ukisaidia, unatuambia guys, nilichoose niende nisaidie Senior Dave. Mm? Haufai kukuja kutuuliza. Do what is right, Wambo. Do what you see it right. That way nimeuliza kama mama yake DCI alikidnapiwa na tunajua alichukuliwa sababu ya uzuri wa DCI Frederick ule wenye umeonekana wakati amekuwa akifanyishana kazi na Senior Dave. Na ujue hata wewe ulikuwa pale mkiokoa Senior Dave, ulikuwa pale mkisaidia. What about you? How do you know about your tomorrow? You don't know. Na kama sahi kitu ikuje kukutokea, you are lucky Wambo. You are lucky because you have gentlemen wenye unaweza pigia simu, wenye wanaweza pigiwa simu waambiwe Wambo anapitia hivi, Wambo anapitia hiki. So for you to have that, ndio uweze kuweka ile board, hata kama ulitoka kwa hiyo kazi, ndio uweze kuweka ile board katikati yako na hii team, go and help. And in case you feel that wako na shida, hata kama ufanyi kazi kwa ile ofisi, ni lazima ukuwe unajitokeza. Don't worry about people, the way people will say. Don't worry about the way people will comment. Just move on and help. Move on and help. Usishinde tukishtuka tutasema nini ama watu watakwambia nini. Enda usaidie. Kama amekwambia uende umsaidie, enda umsaidie. Uzuri unalipangwa na uzuri, na huwezi fanya mabaya ukalipwa na uzuri. Ni lazima watu pale wangekuja kuulizana, huyu tunaenda kumsaidia na tunajua chenye alifanya. Kwa nini niende nikasaidia Senior Dave na alinifukuza kwake kimadharau? Na sasa sababu akukufukuza kimadharau, ingia hapo msaidie. Msaidie sababu hujui your tomorrow, hujui kesho kutaenda aje. So far as watu wanajua and the enemies of Senior Dave wanajua unasaidiana na Senior Dave. Wewe haujui kama kesho ni kwenu kutatembelewa. Wewe haujui kama kesho ni wewe utatembelewa, na hatusemi lifanyike lile. Hatusemi ubaya wowote ukukute Wambo, we are just but talking. Na tunaweza funga sana ile ubaya yote ambayo inaweza kukukujia. Ama wale ambao wanaweza jaribu kupanga mabaya ndio waweze kukufikia ama kukukidnap, sababu sahii kidnapping ndio iko juu sana. Tunafunga hiyo ubaya wote in Jesus name. Lakini saa hii step forward, go and help Senior Dave kama anahitaji usaidizi wako.
Enda ushikane na akina Elvo kama kuna kitu unaweza saidia pale. To the previous video nilikuwa nimeuliza, sasa tunasema Wambo aende asaidie pale, atasaidia aje na hakuna ukweli yenye imejulikana, hakuna light yenye tunajua ati anaweza fuata hivi. Lakini so far umekama hapo ukasema unaweza saidia, ingia hapo, ingia hapo bila uoga wowote, enda usaidie Senior Dave. Tunajua Senior Dave amesaidia wengi, tunajua anasaidianga hata watoto, anasaidia watu wengi sana. Je, yeye wakati wa shida mbona asisaidiwe? Yeye wakati wa shida mbona asifuatiliwe? Mbona kusikuje kukajitokeza hata mmoja mwenye amewahi saidiwa na Senior Dave akasema sasa Senior Dave aliweza kuniokoa mahali fulani, hata mimi acha nimuokoe. Those are the kind of the people we need. Sababu tunajua Senior Dave amesaidia watu kadhaa, watu wengi sana. So hata yeye wakati wa shida kwanza tunafaa kuwa tukiona ati watu ni kujigawa, wanajigawa wakisema this team inaenda leo, this team it will go tomorrow. That is what we want. And because Wambo we know, tunajua hata Yesu Kristo wakati aliweza kusaidia watu, mmoja tu ndiye alirudi nyuma kutoa shukrani kama venye tu umefanya. Na Mungu akubariki sana, lakini usiogope, usiogope. Enda usaidie Senior Dave kabisa kabisa kabisa, bila uoga wowote. Bila uoga wowote. Ingia hapo, msaidie, shirikiana mahali mnaona mtaweza kushirikiana, shikaneni mkono mahali mnaona mtaweza kushikana. At least njia inaweza patikana. And in everything you are doing, you people, I urge you, anzeni na maombi. Maombi, hata kama you are praying, maombi ina making njia, maombi itatengeneza njia. The same same maombi ndio itatuma security kule. Hiyo maombi ndio itafungua njia. Hiyo maombi ndio itaweza kukamata wale maadui ambao wamekidnap hiyo mama. Hiyo tu maombi itafungua mambo mingi sana na itasimamisha maumbaya mingi sana. So in anything you are doing, start with the prayers. Hata hiyo live yenye mnafungua hapo saa hii, acheni uoga. Pray, hata kama mtasema only our Father. Pray, ombeni, iteni Mungu, ambieni Mungu atengeneze njia. Ambieni Mungu apigane vita na wale ambao wanapigana na nyinyi. Ambieni Mungu atengeneze njia, protect yule mama mpaka apatikane. Hamfunike, sababu Mungu anasikianga maombi. Wambo, if you are there, we know that you know to pray. Tumeona that unaanza na maombi. And by the way, I'm so happy kuona that you can pray in your, ukianza nini yako, ukianza content yako unaomba, which is so good, which is very good. So we usiogope, endeni msaidie Senior Dave, shikaneni mkono msaidie Senior Dave, and we are so happy for that. Me personally, I'm so happy kuona that uko na ile roho ya, I said just like I said before, uko na ile roho ya utu. Kutoka ile time yenye mlikuwa mnafanya kazi na DCI Frederick, mkaenda na Chambe, mkakutana mahali kuna lion, niliona unarudia yule, hata kama unasikia nyuma kuna umbaya, unaacha mbele, unarudia yule mwenye ako nyuma, unamjali. Na sio hiyo tu kujali, ndio tu hiyo roho ya huruma. Mungu anapenda sana mtu mwenye anahurumiana, na mtu wa roho ya huruma ni mtu anakuanga mtu huyo mtu hata humbleness iko ndani yake. So Wambo, enda ufanye kazi, enda uwasaidie, usiogope chochote, usiogope chochote, enda ufanye kazi, enda uwasaidie, na Mungu akubariki sana. My fans, I am to you now. I love you so much, nawapenda sana tena zaidi. Mungu azidi kuwapigania, Mungu azidi kuwazingira, Mungu azidi kuwatendea mema. Nawapenda sana tena zaidi. We continue praying, we team up and pray together, and may God bless you. Bye.